Mtazamaji wa M24 Online Media, moja kwa moja tupo katika ukumbi wa Isamo Hoteli jijini Mwanza, ambapo mafunzo ya uongozi kwa madiwani wa kata mbalimbali halmashauri ya Magu, Misungwi na Kwimba yanaendelea kutolewa na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kiuongozi madiwani hawa. Hapa tumsikilize meneja mradi Fatuma Kimwaga akielezea namna mradi unavyosaidia makundi mbalimbali katika wilaya hizo.
TAWLA ina miradi tofauti tofauti ambayo imekuwa ikiiendesha. Kuanzia mwaka 2017 mpaka 2019 tulikuwa tuna mradi wa kuwawezesha vijana na kina mama kushiriki nafasi mbalimbali za uchaguzi kwa mwaka 20, ambapo kama mnaona tuliweza kutoa elimu ya mpiga kura kwa mwaka 2020, lakini tuliweza kuwajengea uwezo vijana na kina mama mbalimbali. Hivyo basi mradi huu umekuwa so, tuliweza kutoa elimu ya mpiga kura Magu, Sumve, Kwimba, vijana kwa kina mama pamoja na baba wawezi. Tulipita mtaa kwa mtaa, lakini vile vile kuna wengine ambao tuliweza kuwajengea uwezo kwenye matamasha mbalimbali kwa ajili ya wao kujitokeza kufanya nini? Kupiga kura. Katika mradi huu pia tuliweza kujengea uwezo vijana tofauti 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 kutoka kwenye hizo wilaya ambao sisi tunaita ma champions, mabalozi wa mradi huu, ambao pia mmekuwa mkiwaona. Tumekuwa tukikutana na madiwani, wenye viti wa vijiji kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia, lakini vile vile masuala ya utawala bora. Lakini pia tunaangaliza kazi ambazo madiwani hao mmekuwa mkizifanya kwenye maeneo yenu. Elimu ambayo sisi tumekuwa tukiwapa hapa ni elimu ambayo hata madiwani wengine wa maeneo mengine wanatamani kuipata. Nini mkifanye na nini msikifanye, si ndio jamani? Kutokana na ilani zenu. Hivyo basi leo sisi tutakuwa na mkufunzi wetu hapa, atatupitisha tena hizo hizo kwenye haya masuala ya uongozi. Lakini vile vile sisi leo tunataka tujue huko mnakofanya kazi, mmefikia hatua gani? Kwa sababu sisi elimu tumekuwa tukiwapa, mmefikia hatua gani?
Mjadala mzito umeibuka kutoka kwa madiwani wanaoshiriki mafunzo haya wakilalamikia namna watendaji wa serikali wanavyowatesa katika kusimamia miradi kwenye halmashauri zao.
Halmashauri sasa hivi yani hazikaliki na wala sio za madiwani, zinabebwa na wateule wa rais. Maamuzi anayoyasema rais kwamba baraza la madiwani liweze kusimamia maamuzi yote ya halmashauri hakipo. Leo rais wa nchi anaeleza na wanaona hao wateule wake, lakini bado pale mwishoni wateule wake wanasimama kupotosha na kukataa mamlaka ya madiwani kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais. Mimi sikubaliana na kile kilichokuwa kinafanywa na wakurugenzi kwamba anadhani hela imekuja imeingia kwa kila shule. Mfano Kwimba ni shule 30, fedha zimeingia. Baada ya kuingia pale, kilichofanyika walimu wakawa wanapitisha. Walimu wakatembeza quotation kwa kuelekezwa, na baada ya kutembeza quotation hizi fedha ikabidi waziweke wazidampo kwenye akaunti ya halmashauri, na akaunti ya halmashauri aliyesimamia ni mkurugenzi pamoja na afisa manunuzi. Manunuzi yakafanyika, na manunuzi baada ya kufanyika lienda kufanyikia Dar es Salaam. Hawa wakabaki tu kuingiza fedha na kuandikia zile quotation, wao hajaenda kununua chochote kwa maelekezo. Sasa unaangalia sasa mamlaka madiwani kama rais anavyoelekeza kwamba fedha inapokuja isimamiwe na madiwani mwanzo mwisho, manunuzi yafanyike kwa uwazi, madiwani waweze kuulizia ama manunuzi yapo sahihi, na vitu vinavyofanyika ni vitu viwili tofauti. Sasa unaposimama diwani kusemea ukweli, matokeo yake sasa unaanza kuletewa kinga, unaanza kuhojiwa. Ikiwezekana kama ipo mamlaka nyingine iweze kumfikishia habari hizi Mheshimiwa Rais, Rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aone kabisa kwamba ni mamlaka ambazo ziko kwenye halmashauri hazifanyi kazi kama wewe, kama yeye anavyotarajia rais wetu, kwamba basi hii hela iweze kusimamiwa.
Tunapokuwa na kikao sisi halmashauri, afisa mipango yupo na mkurugenzi yupo tayari, wako makao makuu wanajadili bajeti. Sisi tuko huku tunaanza kujadili bajeti. Hivi tunajadili nini wakati wenyewe wako huko wameshapeleka bajeti zetu? Sisi tuko huku tunajadili mkurugenzi kwenye bajeti, afisa wote viongozi wa juu. Hiyo ni utawala bora kweli? Sisi tunajadili nini maana wenyewe walishafika tayari wanazijadili. Mpaka huwa tunakuwa hivi tunajadili haya yanapelekwa na nani, maana wako huko tayari. Hivi tukikataa huku kwa sababu wenyewe wameshabebelea, inakuwaje sasa pale? Pale inakuwa kama imeamuliwa tu, hakuna utawala bora. Kwamba ni maelekezo. Sisi tunakaa tu kutimiza wajibu, tumekaa, lakini bajeti ishaenda tayari.
Mshaini.
Yaani sheria zipo kabisa, isipokuwa wanachokifanya ni kuangalia Yaani kama kuna loophole wampitie hapo hapo kwenye huo upenyo, kwa sababu baraza la madiwani ndio mamlaka nidhamu. Lakini tena kwenye madiwani hao hakuna ambaye anatakiwa kuandika charges kwa huyo mtumishi. Anaenda tena afisa utumishi ambaye yuko sehemu ya hao wataalamu. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa namna yote ile wewe ambao unaitwa ni mamlaka ya nidhamu huandiki charges, lakini anayeandika charges ndio kwenye upande mwingine. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa mfano kama mnaenda kumwazimia afisa utumishi mwenyewe, unategemea ataandika charges zipi? Kwa hiyo tuseme tu kwamba kiujumla sheria zipo na utaratibu upo. Lakini semina kama hizi za kutuwezesha sisi labda kuweza kupata hii elimu ya pamoja, inatakiwa pia washirikishe na watu wa huko juu. Hao ndio wanaosababisha hii utawala bora huu ufeli. Niwape tu mfano, sasa hivi hapa tumemaliza zoezi la sensa. Madiwani wote kwenye kata waliambiwa kwamba wao ni wenye viti wa kamati za sensa za kata. Wamekaa siku moja kupitisha majina ya watu wanaenda kwenye sensa huko sijui na nini. Baada ya hapo mpaka zoezi la sensa limekamilika, diwani hajaitwa tena. Wanasubiria tena siku nyingine tena liibuke jingine, diwani anaenda akashirikishwa. Kwa hiyo wamefanya madiwani kuwa kama ngazi fulani hivi ya kufikia huko. Inapokuja utawala bora wakwambia wewe nenda kaanzishe majengo. Zikifika kwenye masuala ya finishing na nini utasikia mkuu wa wilaya anaenda kusemea jengo la bilioni 2. Lakini zikija milioni 7 milioni ngapi hizo ni za mtendaji wa kijiji sijui na nani. Majengo yakihusika sijui bilioni 3 unasikia hii kamati sijui ya nini ya wilaya. Kwa hiyo sio kwamba sheria hazipo, sheria zipo. Isipokuwa kuna kiburi kinachofanyika kwa sababu watu wanahisi kuna mianya ambayo inaweza ikawasaidia kwenda kwenye hayo mambo ambayo wanayafanya.
Ni kweli waheshimiwa madiwani tumepewa dhamana kubwa ya kusimamia huku chini, lakini kwa namna moja ama nyingine tunashindwa kutimiza ipasavyo, kwa sababu kuna kingine tunakuwa na mwingiliano wa majukumu. Tuombe tu kingine kwamba kila mmoja atekeleze majukumu yake ipasavyo, tusiingiliane. Unakuta kuna mahala pengi tunaingiliana, kama walivyosema wenzangu, mnakwenda kuamua hili, lakini mnakuta mamlaka za juu zinaingilia. Kwa hiyo nguvu yetu inashuka kutokana na kwamba sisi huku chini tumeamua, lakini mamlaka za kule juu zinakwenda kuamua tofauti na hazijatusikiliza. Pengine zingeweza kutusikiliza huko kote, tusingekuwa na migongano, tusingekuwa na namna yoyote ambayo tunaweza tukatofautiana kiasi hicho. Zipo kero na changamoto nyingi sana kwenye halmashauri zetu, lakini kuna baadhi ya miongozo kwetu sisi waheshimiwa madiwani hatuonyeshwi, inakuwa kama ni siri. Zingine zinaonyeshwa, tunaonyeshwa tu kanuni, lakini mkwenda kwenye maazimio ndipo mtu anakuja na kanuni zingine na taratibu zingine. Kwa miongozo mingine yote iwe wazi, ambayo sisi itatusaidia kujua tunakwenda wapi, tunatoka wapi. Lakini kingine niungane na wenzangu kwamba tushikamane, tuwe imara. Tukishashikamana sisi tukawa imara, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuyumbisha. Wakurugenzi wetu wana mbinu nyingi sana za kuweza kututofautisha. Kwa hiyo watu wetu wale ni wajanja sana, ni namna gani ya kuweza kututawanya. Na watu wanasema ili mtu akutawale ni lazima awagawanyishe. Kwa hiyo changamoto hizo zipo.
Na kwa mfano ndio maana unaweza kukuta mkurugenzi anasimama anasema kuna waraka umekuja, lakini ukikuta waraka umegongana na kanuni, kwa sababu kanuni ni sheria, lazima mfuate kanuni yenu. Lakini utakuta madiwani tumekubali, lakini kama kuna kipindi ilitokea wakati wa Waziri Mwanri akiwa waziri wa serikali za mitaa, walivunja zile kamati za fedha, kwa sababu zamani kamati ya fedha ilikuwa na kama theluthi moja ya wale wajumbe. Akaenda kule Mara kwa wenzetu kule, huku kote alivunja, akasema kamati ya fedha watoke, wabaki wale wachache. Majamaa alikataa. Ndio maana wakaleta zile kanuni zile za mwanzo za mwaka 2000, wakabadilisha zile kanuni za mwaka 2010 na ngapi, wakatengeneza sasa kanuni mpya za kuwaingiza wale wajumbe wa kamati ya fedha. Kwa hiyo mara nyingi tunakubali tu, lazima mimi nishukuru haya mafunzo mnapotupa, ina maana ni sisi sasa kwamba tumepokea mafunzo tukayafanyie kazi kule, lakini usipoyafanyia kazi mafunzo, hao wenzetu hao hawana majibu ya kutusaidia kwamba watatubadilishia, hamna. Wenyewe wanatuonyesha tu namna ya utawala bora na nini, sisi ndo tukasimamie kule. Nashukuru sana.
Wa halmashauri zote iwepo tu siku itengwe kwa ajili ya wakurugenzi waje wajengewe uwezo wa uongozi. Watakapopata semina tunazopata kama sisi waheshimiwa madiwani, tukakutana wote tumeshajengewa uwezo, nafikiri halmashauri hazitakuwa na shida. Asante sana.
Kwa kweli hii sasa inatufanya wakati mwingine kutulegeza. Hii slogan ya kusema watenge watawale imetuchosha. Maana tunajitenga tenga tu, mwisho wa yote tunatawaliwa, tunakosa hata mahali. Mimi naomba kama walivyotangulia viongozi wenzangu kuzungumza, waheshimiwa madiwani wenzangu, Kwamba ifanyike semina ambayo itajumuisha wakurugenzi wa maafisa utumishi, wenye viti wa halmashauri na viongozi wengine, na kisha baadaye ifanyike semina kwa ajili ya madiwani wote, ili kila mmoja ajengewe uwezo. Nadhani kwa haya tunaweza tukaenda mbele badala.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.